Meneja wa TANESCO mkoa wa Dodoma. Naomba niwafahamishe kwamba ni kweli tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme katika baadhi ya maeneo, hasa katika maeneo ya Mipango, Veyula, Maili Mbili, Mlimwasi, lakini pia tatizo la upatikanaji wa umeme pale Mzakwe kuanzia juzi saa 4 na dakika 29 usiku kulitokea hitilafu kwenye kituo chetu cha kupoza na kusambaza umeme katika mkoa wa Dodoma cha Zuzu, ambako kebo kubwa ambayo inalisha laini zinazokwenda maeneo hayo ili punch. Kwa sisi kama management ya TANESCO mkoa wa Dodoma tulianza kazi usiku ule wa saa 4 ambako tuliweza kufanya kazi, lakini kazi ile haikukamilika na mpaka kufikia jana saa 4 usiku ndo tuliweza kukamilisha kazi ya marekebisho ya kebo ile. Kwa hiyo katika kipindi hicho cha juzi na jana umeme ulikuwa unacheza sana baadhi ya maeneo. Kwa hiyo wananchi wengi walitupigia wakitaka kujua kuna shida gani, lakini niseme ilikuwa ni hitilafu ya umeme kwenye maeneo ya Zuzu substation ambako kebo ilipunch, ndio tatizo kubwa. Kwa sisi kama TANESCO mkoa wa Dodoma tumerekebisha tatizo lile, na kuanzia jana saa 4 usiku wananchi wetu waendelee na shughuli zao, kwa sababu umeme upo wa uhakika, na tuhakikishie kwamba lile tatizo la kukatika na kurudi, kukatika na kurudi limetatuliwa. Kwa hiyo kama ambavyo mlikuwa mnaniuliza kwamba kulikuwa na shida gani, shida ilikuwa ni hiyo. Umeme kwa mkoa wa Dodoma upo wa kutosha, upo wa kutosha, na niseme tu kwamba mpaka toka mwaka jana mwezi Julai tulikuwa na mahitaji ya juu ya megawati 43, lakini mpaka sasa mpaka tunafunga mwaka wa fedha wa mwaka jana kwa maana ya Juni 2022 tayari matumizi ya mkoa yameshafikiwa megawati 48.8. Kwa hiyo maana yake ni kwamba matumizi yanakuwa na uwezo wetu wa kituo ni mkubwa, megawati 200 ziko pale. Kwa hiyo tumetumia robo tu ya kituo. Tunahitaji Dodoma ya sasa mara tatu ili tuweze kujaza kituo kile cha Zuzu. Kwa hiyo wananchi waendelee kutumia umeme. Sisi mafundi wa TANESCO Dodoma tunaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba umeme wa uhakika unaotabirika unapatikana kwa wananchi, na watakuwa wanaona. Na ndio maana juzi jana wananchi wameshangaa kwa nini umeme unazima na kuwaka, unazima na kuwaka. Ni kwa sababu kulitokea hitilafu ambayo sisi hatukuiona kabla, kwa sababu ilikuwa ni ghafla na kusababisha hilo. Lakini niwahakikishie tumesha solve, wananchi waendelee kutumia huduma. Hilo ni la kwanza. La pili, tulikuwa kama mnavyofahamu kwamba tayari TANESCO Dodoma tunatekeleza maunganisho ya umeme kupitia mfumo wa NiConnect, kwamba mteja anatakiwa ombe umeme kupitia NiConnect. Anaweza akatumia USSD kwa maana anapiga nyota 152 nyota 00 reli, anachagua namba 4 TANESCO maombi ya umeme, anaendelea huko, maelekezo yanapatikana. Au anaweza akatumia NiConnect app ambayo inapatikana kwenye simu zetu, simu janja, au anaweza kaenda kwenye website ya search NiConnect, au akaenda kwenye website ya TANESCO, akaenda mahali kuna NiConnect pale akaomba umeme akiwa huko aliko bila kuja TANESCO. Kwa hiyo mfumo huu unaendelea kutekelezwa katika mkoa wetu na mwitikio wa wananchi ni mzuri sana. Toka tumeanza tarehe 30 mwezi wa 5 mpaka sasa tumeshapokea maombi 11,133, na katika maombi hayo tumeweza kuchakata maombi hayo na kuwafungia umeme wateja 3189. Hawa ndio ambao wameweza kulipa, lakini tuna maombi mengine ambayo tunaendelea kuyafanyia kazi kwa maana ya kuyajenga, kuyasurvey. Yako maombi ambayo yako kwenye stage mbalimbali. Sasa hapa katikati kwa hizi siku 3-4 kumetokea changamoto ya mfumo wetu kutokuwa unapatikana, unakuwa unapatikana kwa kutoka na kurudi, kutoka na kurudi. Kwa hiyo nimepata taarifa kwamba wananchi wetu wanahoji mbona mfumo hufanyi kazi. Wataalamu wetu wanaofanyia kazi, na mpaka jana jioni wametupa taarifa kwamba kufikia leo saa 5 Mfumo utakuwa unapatikana vizuri na wananchi wetu kwa maombi ya kawaida kwamba mwananchi anaweza kuomba, lakini kwa mfumo wa ndani bado kuna changamoto ambazo zinashughulikiwa. Kwa hiyo hizo changamoto by saa 5 leo tarehe 14 zitakuwa zimeshakamilishwa ili sasa mfumo wetu wa ndani uweze kufanya kazi kuhudumia yale maombi ambayo tunapokea kutoka kwa wananchi wetu. Kwa hiyo nilisema na lenyewe nilitolea ufafanuzi ili ningependa kulitolea ufafanuzi ni kuhusu maunganisho ya umeme katika mkoa wa Dodoma. Kama mnavyofahamu kwamba mkoa wa Dodoma kama ilivyo TANESCO mikoa mingine tunatekeleza maunganisho ya umeme kupitia mfumo wetu wa NiConnect. Mfumo wa NiConnect ni mfumo ambao mteja anatakiwa aombe umeme maunganisho ya umeme kupitia njia nne. Tuna njia nne. Njia ya kwanza ni njia ya kutumia web, tuna NiConnect web, ambako mwananchi anaenda kwenye website, anaandika website ya TANESCO, basi ana kule kwenye website ya TANESCO atapata sehemu ya NiConnect, ataweza kuomba maombi. Ni kwa wananchi ambao wanaweza access masuala ya internet, lakini pia kwa wale ambao wana simu janja, kwa maana hizi smartphones, anaweza akaenda kule Play Store au App Store aka download software application ya NiConnect akaomba umeme. Lakini njia ya tatu ni ya kutumia kwa wale wananchi ambao hawana smartphone, lakini vile vile nafasi ya kupata internet kule waliko hawawezi kupata internet, kwa hiyo wanatumia simu za kawaida hizi tunaita viswaswadu. Hawa wanatakiwa wabonyeze nyota 152 nyota 00 reli, mwongozo wanachagua pale namba 4 na miongozo ya namna gani wanapata huduma wataelekezwa. Kwa hiyo sisi kama TANESCO Dodoma tunatekeleza maunganisho kwa mfumo huo, na mpaka sasa tumeshapokea maombi 11,133 na waliokwishapimiwa katika maombi hayo ni 4686 ambao tayari wameshapewa control number na wanatakiwa walipe ni 4427, lakini ambao tayari wameshalipa ni 3449, ambao tayari wameshafungiwa umeme ni 3189. Sasa utaweza kuona kwamba maombi ni 11,133, lakini tumewafungia wananchi 3189 tu na walioweza kulipa ni 3449. Maana yake ni kwamba maombi haya ya wananchi mengine hayajafika kwetu, bado yako kwa wakandarasi kule, mengine wakandarasi wanaendelea kuyachakata ili yaweze kuja kwetu kwa ajili ya assessment na mwishowe tuweze kuyaprocess kwa kuwapimia. Na sisi kupitia mfumo huu ni kwamba mwananchi anapimiwa ndani ya siku tatu. Ndani ya siku tatu anapimiwa, alafu anapewa control number. Akishapewa control number, na hili swala la control number ni automatically, sio kama huko nyuma ambako mwananchi ilikuwa lazima aje TANESCO achukue fomu, aombe surveyor, surveyor asiende ndani ya muda, lakini pia kupata control number inakuwa mara mtandao hakuna, mara sasa hivi mteja tunakutana naye katika maeneo mawili tu. Eneo la kwanza ni eneo la kusurvey ambako nako tunakutana naye haraka sana. Ndani ya siku tatu mteja akiomba lazima awe amepimiwa. Na eneo la pili ambalo tunakutana naye ni eneo la kumuunganisha mteja. Mteja akishalipia anatakiwa aunganishwe ndani ya siku 4 za kazi. Ndani ya siku 4. Kwa hiyo wengi hawa 3189 sisi tumeunganisha ndani ya siku 1 mpaka 4. Sasa nimeona nitoe ufafanuzi kwa sababu hivi karibuni kumetokea changamoto ya upatikanaji wa mfumo huu. Wananchi wanatupigia wakiomba tutoe ufafanuzi kwamba mfumo hauendi vizuri, wakandarasi nao wanatuambia kwamba mfumo hauendi vizuri, lakini niseme kulikuwa na changamoto za kifundi ambazo wataalamu wetu waliotengeneza mfumo huo wanafanyia kazi ili tuweze kuendelea kutoa huduma. Mfumo unapatikana na mpaka sasa mwananchi anaweza kaendelea kuomba umeme kupitia mfumo huu, lakini iko delay kwenye kuchakata maombi yake ambayo inaweza kachukua zaidi ya siku 3 hizi ninazosema, na ndio maana tukasema tutolee ufafanuzi. Kwa hiyo kwa maelekezo ya wataalamu wetu ni kwamba swala hili ifikapo leo saa 5 Kwa sababu mteja kule anaweza kaendelea kuomba, lakini sisi mchakato wa kuyafanyia kazi kuna mfumo umekuwa ukija na kutoka. Kwa hiyo tunategemea kwamba leo saa 5 mambo yatakuwa yamekaa vizuri na wananchi wataendelea kuhudumiwa vizuri. Kwa mkoa wa Dodoma niwahakikishie, sisi kama timu ya TANESCO Dodoma tutaendelea kuwahudumia katika maeneo ya kuwahudumia wanapopata shida, kwa maana ya TB, wakiripoti matatizo yao kwenye madawati yetu ya dharura. Lakini pia kwenye eneo hilo la maunganisho niwahakikishie kwamba mkoa utaendelea kutoa huduma bora kwenye maeneo hayo. Asanteni sana.
Hii sehemu imeeleza vizuri.